Ni mchezo wa hisani, mchezo ambao timu Kiba pamoja na timu Samatta wakiweza kukutana kuweza kuunda kitu ambacho kinafahamika kama Nifuate. Ni mchezo ambao kwa timu Kiba ni wa kihistoria, kwa maana ni hisani ya watu wawili kati ya Ali Kiba pamoja na Mbwana Ali Samatta. Lakini mazoezi ambayo unayaona hivi sasa ni Ali Kiba akipasha kuelekea mchezo huu ambao wa kihistoria, mchezo ambao kila mwaka amekuwa akifanya hivi baada ya ligi kumalizika, maana ya ligi kuu ya NBC kumalizika, basi umekuwa na utaratibu wa hizi timu mbili kati ya Samatta na Ali Kiba kupasha misuli na kucheza mchezo ambao mara nyingi huwa unaitwa kama slogan yao ni kama ya Nifuate, ambayo imekuwa ikiendelea miaka na miaka. Lakini kwa msimu huu ni kwamba ni slogan ambayo inakwenda kusapoti, wanasema upendo wa zambarau. Ni upendo ambao unakwenda kuchangia katika kuboresha kwa maana huduma za watoto njiti ambao huwa wanazaliwa kila mwaka ama kila siku katika hospitali zetu hapa nchini. Lakini haya ni mazoezi ambayo unaona mbele yako ni msanii wa muziki hapa Tanzania, mwanamuziki wa kimataifa kutoka Tanzania Ali Kiba akipasha misuli joto kuelekea mchezo wake dhidi ya Mbwana Ali Samatta. Ali Kiba kwa maana ya mchezo wa mpira wa miguu si mara ya kwanza, ni mtu ambaye amekuwa na umaridadi mkubwa sana kwa maana ya kucheza mpira, ni talent ambayo amekuwa amezaliwa nayo, lakini masuala ya kimuziki imekuja mbele na kuweza ku take over maisha yake na kuweza kuamua kujikita katika muziki badala ya mpira. Lakini kwa ambao wanamjua Ali Kiba ni kwamba ana historia nzuri sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Ashacheza timu kama Coastal Union, Mangush ya huko maana ya Tanga na kushiriki katika michezo mbalimbali ya Coastal Union. Lakini hivi sasa endelea na taratibu zake za muziki kuendelea kupambania kipaji chake ambacho amekuwa kiusudu zaidi cha mwanamuziki kwa maana ya kuimba muziki wa Bongo Flava. Lakini ni mchezo ambao umekuwa na vitu vingi, vimbwanga vingi, kwa maana unashirikisha wasanii, unashirikisha wanamichezo, unashirikisha watu mbalimbali mashuhuri katika nyanja mbalimbali za burudani.